Yaani ngoja kwanza nimfumanie.
Baby, unafanya simu yangu hapo?
Na wewe unafanya nini hapa?
Ni chumvi iliyochanganyikiwa.
He, sukari. Yaani wewe unalamba sukari na nimekwambia kabisa imepanda bei, wewe unalamba na tumekubaliana kabisa tusilambe sukari inaisha. Usilambe sukari.
Na wewe kwa nini unashika simu ya mwanaume? Hali ya kuwa unajua kabisa simu ya mwanaume ni jeneza. Nani kakupa ruhusa ushike simu ya mwanaume?
Ah. Agweleka. Yaani mimi kapelekea shingana kamsungu mene, kamsungu ng'ene. Mtu wa Dar es Salaam ya da, peace ya Mbeya.
Nya.
Ngoja leo, ngoja nakukomesha.
Kwani mnaopigwa huku jamaa? Haya mambo yashakuwa magumu na hayawezekani.
Ah, hiyo ni kawaida tu. Yaani kawaida kabisa kwenye maisha.
Lakini mimi mwenzenu huwa najishangaa sana sana sana. Yaani kila nikijitahidi kuongea na moyo wangu nashindwa.
Yaani mimi ninachokiona hapa tunazungumzia vitu ambavyo hamvijui. Wewe kinachokuhangaisha nini?
Ewa, mwenzenu nina matatizo moja hata sijielewi. Yaani kila ninapopenda au sio bwana? Yaani mimi nikipenda mpaka mavi yananiuma. Najikuta mpaka mwili wangu wote una vibrate, unaweseka, macho haya na pia nakuona vimulimuli, nyota si nyota, in short viungo vyote vya chakula, vya pilau, vya misosi, vyote vimeingia ndani ya mwili wangu.
Yaani wewe kinachokuhangaisha mimi hata sijui. Ila mimi nikimpenda mtu hata sielewi.
Tatizo wanaume mnachiti sana. Yaani mnachiti kinoma yani.
Ndio tunachiti. Najua sisi wanaume ni kweli tunachiti chiti. Lakini wadada wanachiti na huwezi jua.
Kwa hiyo mnafikiri mada tuiacheni kwanza. Maana si wengine masuala ya kuchiti. Masuala ya kuchiti ndio vipaji vyetu. Bila kuchiti huwa hatuendi. Sasa tutaachaje vipaji? Tutaachaje kipaji?
Hebu subiri kwanza turudishe nalo. Hivi mama watoto una shilingi ngapi hapa?
50.
50,000? Moja. Mimi naona leo ni 30,000 hapa shwari. Kwa hiyo jumla tuna shilingi ngapi?
30.
30,000? Ah, kwa Juba kule 80,000 tunaambiwa tuna 30,000. Kweli hela mwanamke sio yako.
Vipi kwani?
Nini? Babe. Mbona kabango kazuri eh? Twende tukapime.
Wewe bwana, mimi nakupenda.
Kwa mwanzo kwa nikataa. Mpaka baada ya kununulia chips ndio umenikubali.
Ah, bwana hivyo vipimo vinaweza kuwa vinadanganya. Mimi
Twende tukahakikishe bwana. Wazee, nikimwambia neno I love you ananijibu nami pia. Hajawahi kuniambia nakupenda hata siku moja. Leo nataka kujua, je, mapenzi yapo? Nataka kupata majibu, yapo au hayapo?
Vipi?
Aisha, kila siku nakufuatilia, hunielewi. Mama, huna baya, nakupenda.
Wewe mimi huniwezi. Nishakwambia mimi mtamu kama sukari.
Nakumbuka wakati nilipokuwa mdogo nikilamba sukari, mama alikuwa ananichapa viboko. Mama mtamu. Nakumbuka zamani nikiwa nikilamba sukari, mama alikuwa ananichapa viboko kila siku.
Kwa hiyo
Tokea hapo nikiamini vitu vyote vitamu ni najisi.
Du.
Oh, mama, nitaka kulamba sukari, nitaka kulamba sukari. Sukari, sukari, sukari. Nakumbuka sukari mbaya. Oh, mama, nisamehe. Ngoja nikumbuke, ngoja nikumbuke, ngoja nikumbuke, ngoja nikumbuke. Ninja, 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 please, ninja.
Wewe niache, niache. Niache.
Ninja, please, nakupenda, ninja, nakupenda. Ninja, ninja, nakupenda.
Mpenzi uliyempenda amekuacha.
Ah, ninja, please. Ninja, nakutaji.
Kichwa. Hili lilikuwa penzi la bando. Una bando?
Mimi sina. Sina bando.
Basi kipata ni
Ni huzuni, ni huzuni. Ndio kupenda penzi la bando kwa mtu yako.
mpenzi uliyempenda alikuacha mwaka jana. Nilikuwa nasubiri nipate mwingine nikiwa na wewe. Nimekuacha.
Naomba leo unipatie jibu la mwisho. Maana naona kama unataka kuchezea bahati. Unataka ndege apeperuke. Sasa mimi sitaki nikuache. Au sio bwana? Sasa na dodo chini ya mnazi. Sasa naomba uniambie. Je, utanipenda leo au utanipenda baada ya kuwa na pesa ili muwe wengi?
Basi nitakujibu leo baadaye nyumbani kwako.
Nataka nishangae. Wajuba, point ni moja tu. Kunikubali leo au kusubiri mpaka niwe na pesa ili wawe wengi. Kwa Wajuba ni kujifanya una pesa, kufeki una pesa au kujifanya unazo pesa. Kwa Wajuba zote ni pesa. Tunachukua pointi tatu muhimu, baadaye magetoni. Wa.
I say wait. Huyu demu nimekutana naye jana na alikuwa mzima kabisa. Nini kimetokea?
Na huyu mshikaji wangu, huyu jamani mshikaji wangu nimekutana naye jana, niambia demu wake anamchiti.
Aha.
Anaenda kwa mganga.
Aha.
Naona kaenda kuloga.
Sasa sijui mganga ndo kamloga tena, sielewi.
Sasa kivipi kama mimloga manzi, kwa nini naye jamaa tena ni mbuzi?
Nimekumbuka kitu. Huyu jamaa wakati anaenda kwa mganga alitoa hela nusu. Naona akashindwa kumalizia hela mganga, mganga kamshushia tungu.
Kwa mlaga ka Sasa kama unajua ni baharia, kwa nini unaloga sasa?
Hii jamaa itakuwa chawi tu hii. Oe, urafiki mimi na wewe basi bana. Ah. Ha? Latifa nitaki tena? Ah, nilikuwa naisubiria hii fursa hii. Nilikuwa naisubiria hii. Sasa hapa kwanza na namba ya Monica hii. Monica hapa hii fursa hii. Mtoto alikuwa king'ang'anizi huyu. Ah! Wazee, shida itakuwa nini? Eh? Ukisikia mwanaume analia hivi kama filimbi, aidha atakuwa amepigwa. Maana mimi nakumbuka siku niliyoachwa. Baka, baka. Kwa hiyo unataka kujinyonga? Kijiua utaenda jela.
Kweli eh?
Utaenda jela ndugu yangu.
Basi sijinyonge, naogopa jela.
Kwa nini unataka kujidukua sasa?
Ah, bwana, nilimtumia demu 200,000 Facebook, lakini shangaa nimepokea voice note ya mwanaume.
Yaani wewe ndugu yangu unachekesha kweli yani. Hivi akili ulipeleka wapi?
Wakati na chat naye damu sikuipeleka kichwani, ni sawa kabisa kwa akili. Chakula cha ubongo ni damu.
Wewe unachekesha. Hebu nipe hela yangu. Nipe hela yangu.
Ile si ndio ambayo namtumia nani yule demu Facebook.
Wewe naona unaleta pesa. Hivi kama itakusaidia kujinyonga leo. Hebu
Mm.
sasa mzee vipi wewe?
Nini hiyo, nini hiyo?
Ah, chat na shemeji yako hapa.
Shemeji wapo, poteza muda tu, unapoteza bando la bure.
Angalia unyama huo.
Unyama maharage.
Soma hapo.
Sisi Wajuba tuna meseji zetu, au sio bwana? Mabaharia wana meseji zao, au sio bwana? Wachungaji wana meseji zao, umeona? Hata maustadhi wana meseji zao.
Yaani wewe mtu ambaye anaweza kukutumia message ni shetani peke yake.
Sasa subiri, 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 ona meseji ambayo inayotoka kwa malaika.
Message zinaingia za mikopo.
Hiyo hiyo. Kitu. Umeona sasa?
Hebu tuone kama udaiwi.
Umeona? Umeona ya mambo? Soma. Soma.
Ah, braza, umefikia huku?
Hii ndio meseji ya mjumba.
Mbona kama umeingia kubaya huku? Wewe unatakiwa uwe na mpenzi mmoja tu.
Nini?
Ah, sasa hii nini?
Mpenzi mmoja?
Unapotea.
Iliweje? Wewe ndo unapotea.
Na namwambia shemeji yangu Mwajuma.
Kwenda kwenda, hayo ndio mambo yangu.
Namwambia umeanza biashara online.
Mjumba. Mtuwe na mtu mmoja.
Ndo maana yake.
Ili weje? Sio mimi rongoni bwana.
Kwa ukiwa mngoni.
Ruka yetu.